Naitwa Joseph Henry Ndilana, ni mkazi wa kijiji cha Kishapu. Natoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu, hasa halmashauri ya wilaya ya Kishapu kwa ajili ya kuja kukarabatia bwawa letu hili ambalo lilikuwa limebomoka kwa muda mrefu kidogo. Lakini pia bwawa hili lina umuhimu wake, japokuwa tumepasha kupata maji ya ziwa, lakini bwawa lina umuhimu wake kwa sababu maji ya ziwa yanakatika kipindi fulani, sasa mifugo inakosa maji. Kwa hiyo ndio maana upande wetu wa huku kaskazini tumechimba mashimo kwa ajili ya uhifadhi kwa ajili ya kupata maji kwa ajili ya kunywesha mifugo yetu. Kwa hiyo umuhimu wa huu bwawa upo tu unajionyesha. Kuna kituo cha afya hapa Kishapu, wakati mwingine maji yanaisha, tunategemea bwawa hili hili. Na bwawa hili hili limejenga kituo cha afya Kishapu hapa, vile vile limejenga ili jengo kubwa la halmashauri ya wilaya ya Kishapu. Kwa hiyo umuhimu wa hili bwawa upo tu katika kijiji chetu cha Kishapu. Ndio maana tunapenda kuishukuru sana serikali hasa kwa kutuletea greda ili kuja kuziba, na mafanikio yatapatikana, tutapata maji ya kutosha, hatutapata usumbufu tena. Asante sana.
Naitwa Klaus Maganga Sakila. Kwa upande wangu nashukuru sana tu kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya hii. Namshukuru sana Mheshimiwa DC kwa kulipokea ombi letu la kufanya ukarabati wa bwawa letu. Kwa kweli bwawa letu hili tulikuwa tunapata shida sana. Ni miaka kama zaidi ya miaka 4 sasa hivi limebomoka. Yaani wananchi hatuna sehemu ya kukimbilia tofauti na maji ya mabomba ambayo tunatumia kwa kunywa. Lakini wilaya yetu hii ina wafugaji wengi wa ng'ombe, kuna uhitaji wa maji ya mifugo. Lakini sasa hakuna sehemu, unakuta wananchi tunatembea zaidi ya kilomita 5 kutafuta maji ya mifugo. Lakini sasa hivi hili bwawa letu likikarabatiwa vizuri, sasa hivi mifugo yetu watapata maji hapa. Yaani likiimarishwa vizuri tutapata faida nyingi. Tulikuwa na samaki wetu hapa walikuwa lilipobomoka wakaenda. Sasa hivi samaki tutawekeza humu, tutavua samaki wetu, tutapata shughuli kwa kweli ni nyingi sana, bwawa letu linatusaidia. Na vile vile mimi nilikuwa napenda pia kumshukuru sana Mheshimiwa DC. Amekuwa na sisi sana. Yaani amekuwa zaidi ya nafasi yake alionayo, anakuwa anaongea na sisi.